Hello guys, I hope mko poa. This is Dmk Favoured. Right now tuko hapa hivi Thogoto. Tulikuwa tumekuja kuangalia huyu kijana mwenye mnaona hapa. I hope mnakumbuka story yote yenye imekuwa from scratch. Nilikuwa nimeupdate nikawambia vile kumeenda hapo hivyo na vile jamaa aliweza kuumizwa pale, but sasa mahali tumefika, since hatujapata usaidizi yoyote pale, kuna jamaa mwenye amejitokezea na ni jamaa mwenye tunajua amekuwa akifanya kazi poa pale kwa ground manze, tumekuwa tukiona kazi yenye amekuwa akifanya pale, na alinipigia pale akaniambia, "DMK, ni vizuri sana tuweze kusupport huyu kijana kwa sababu mama yake hayuko stable." So ikabidi sasa tuamkanie leo ambayo ni Sunday tuweze kuchukua kijana akuje aangaliwe, and so far tumeona God amefanya ile kitu cause kijana amekuja akapigwa picha. Na before tuendelee hapo, ningependa tu my brother here ambaye ameweza kufanya hii kazi yote aweze tu kuwagotea pia, waambie the reason why akakuwa concerned na hii mambo. Anaitwa George Matiang'i. Karibu sana bro.
Asante.
Uko fiti?
So niko poa nashukuru.
Ah, God manze.
Yeah, man.
Yes.
Mi naitwa George Matiang'i. Mi ni mkaaji wa Ruko na Kabete. Wakati nilipata history ya DMK, history ya huyu kijana kwa page ya DMK iliniguza sana, of which nishaikuwa victim wa kitu kaa hii, na ndo nikaamua kutafuta hii familia kuuza huyu kijana. Nilisikia alipata accident, aliangushwa na makanga sijui wapi, lakini bado hajakuwa hajatreatiwa. So nikaona ni hata sitaki story mingi na ama nini, nikasema huyu kijana niletewe, tuone vile tunaweza support, nitafute marafiki zangu waambie wanichangishie kidogo, tuone vile tunaweza treat kijana ndio life yake iendelee. Madhake ni huyu, ni single mother kama mamangu. Nimegrow, nimelelewa na mtoto, mimi ni mtoto wa single mother.
Wewe ni single mother.
So nikaona nimsaidie juu maybe hana kitu, hana mahali pa kutoa do yenye anaweza treat mse.
Yeah.
Kijana anahitaji picha ya kichwa na anaendelea kukua mbaya. Mbona tugoje hiyo time? Si unapea mtu maua wakati ako uhai, na that's why ni tukaamua kuifanya hivyo.
Yeah. Okay.
Yeah.
So guys, I hope mmesikia and on top of that niko na another brother here pia. Ningependa tu pia aweze kuwagotea kidogo. Mwambie anaitwa nani. Mimi sitawaambia majina yao. Ah, si wanajua kuna mdomo wataongea wenyewe. So my brother.
Yes.
Yeah.
Mjambo marafiki, naitwa Koimburi wa Dura. Kwetu ni Kanjeru na George Matiang'i ni rafiki yangu sana. Jana alinipigia simu akaniambia kuna story imetokea mahali tulikuwa tumeiona kwa social media, na kusema ukweli, venye niliona picha huu kijana venye pale Ngurukuri venye alirushwa kutoka kwa matatu, hata sikujua ni nani, nikawafuatilia tu venye tunafuatilianga stori za social media. Lakini rafiki yangu Georges Matiang'i hapa alichukua a step further, akafuatilia akajua huyo ni wa wapi. Hakusema eti ni wa Kabete na wewe ni yeye ni wa Muguga. Yeye tu na ule utu wake na uchamungu wake akaamua atasaidia hii familia, huu kijana ndio apate usaidizi. Jana akanipigia simu akaniambia leo angetaka kama niko na shughuli nisisitize leo tushirikiane na yeye ndio tukuje tuone venye tunaweza saidia huyu kijana. Tumekuja Thogoto, tumepiga picha na imetoka, na saa hii tunaelekea mahali alikuwa ameitisha hiyo picha St Peters pale Muthiga, ndio ende angaliwe atibiwe. As you said, as mmesikia venye Georges amesema mama yake huyu kijana Edwin tunamuona ako hapa, huyu ni brother yake pia, na sio mtu amejiweza, na watu wengi waliachilia hii story. Sitaki kutaja mtu ama niseme nini, sababu watu huguzwa na different ways eh. Mamake hajiwezi kifedha, hajajimudu vizuri, ako na watoto wengine anaangalia. Sasa hata hawezi enda shughuli zake, sababu lazima afuatilie hii maneno ya huyu kijana wake, na ndiposa George akachukua hiyo jukumu akatuita kama marafiki, na tumekuja na tumesaidia venye tunaweza, na penye tutaendelea venye kulingana na venye sasa daktari watatuambia, tutaendelea na hii story ya huyu jamaa atibiwe, akuwe sawa, na pia tutajua venye tunaweza saidia mamake afanye hizo mambo zingine za kimaisha na ajimudu vizuri. DMK, nimeshukuru sana hata venye uliturushia hiyo story online, ilitufikia vizuri na tuna appreciate ile kazi unafanya ya kutujulisha.
Yes. Mm.
Si kawaida Mtu kushika story kama hii, watu wengi wanapendanga zile story zenye zina mvuto, zenye zinaweza kukupeleka mbali.
Very true. Yeah.
Lakini pia ule utu wako, story ni needy, unaichukulia, unaibeba vizuri, unatujulisha, na pia hata si kujulisha tu, umekuja pia tumeshikiliana na tumefanya mambo na tutaendelea.
Thank you so much. Na mnafanya kazi mzuri pia, kujitolea kwenyu pia tunasema ni God, eh? Si kawaida. Mwendelee tu hivyo na hiyo roho, najua God atatubless na atatupeleka far. So on the other side pia I have my brother here pia wagote tu kidogo, atuambie anaitwa nani hivyo tukaa hiyo.
Hi guys, mimi naitwa Steve kama ama Njugush wa Kamau. So tuliona hii story ya huu brother yetu hapa hivi, we felt touched. Yeah, so to tell, well, let us do what we can, then leave the rest to God.
Exactly.
Yeah, so tumefurahia sana pia DMK venye umepost hiyo story ikakuja kujulikana.
Yeah.
Feel blessed, kila mtu mwenye ame come through.
Yeah.
God bless you. Ni hiyo tu.
Thank you so much.
Yes.
Lastly, tukimalizia pale, we have the main one pia. Mama kijana ako hapa. Kwa ni vizuri pia tumpatie nafasi pia aweze kuongea, atuambie mambo iko namna gani.
Kwa majina naitwa Phyllis Nyanjera, mimi ndio mama Edwin. Mimi sina mambo mengi ya kusema, ni kushukuru tu kwa vile mumenishikilia hadi hapo nimefika. Kusema ukweli, kama sio nyinyi, huyu mtoto sijui ningesema nini. Labda tu angekaa kwa nyumba, labda tu aendelee kuharibika zaidi juu sina uwezo. Lakini ninashukuru kwa haya yote mumenisaidia. Mungu awabariki.
Amen.
Amen.
All in all, nataka kumalizia na kusema ya kwamba kidole kimoja hakivunji chawa. Lazima tushikane sisi wote ndio tuweze kusaidiana. Huyo kijana anahitaji mkono wangu, anahitaji mkono wa Njugush, anahitaji mkono wa Koimburi, mkono wa Matiang'i na wewe mwenye una watch this video. So if you are there, there is a number there on the comment section. Hiyo namba ukiwa hata na shilingi 10 naambianga mtu, ukiwa na shilingi 50 pia tumia huyu mama pia akanunulie mtoto mandazi pale, akanunulie huyu maziwa, at least hiyo mkono ipate nguvu na pia apone haraka, ama namna gani? We really appreciate. God bless you so much, na mzidi kushirikiana pamoja nasi tunapozidi kumfanyia kazi Mungu wetu. Asanteni sana.